Wa Kibwengo ulikuwa unamaanisha nini? Ulikuwa unatuma ujumbe gani hasa?
Yaani mtumbwi wa kibwengo ni vibwengo ni wale watu wa ajabu, wanasema miguu mbele kichwa nyuma. Yaani ndio wanaitwa kibwengo. Sasa hata Shabani Kaoneka pia alipofika Songea alikutana na mtumbwi wa kibwengo, akataka upande umvushe mtoni. Lakini mwisho wa siku ulipofika katikati nilikupa kitu kimoja, maji yalikauka. Kwa
Mpongeze Shabani Kaoneka kwa sababu amekupiga.
Shabani Kaoneka siwezi kumpongeza.
Kwa nini?
Yaani nina sababu nyingi za msingi ambazo sitaweza kumpongeza. Shabani Kaoneka nikisema muoga, katoka Mbagala kakimbilia Gongo la Mboto kwenda kuomba msaada kwa sababu ya kwenda kumkabili Karim Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo sina uwezo wa kumpa shukrani aina yoyote.
Lako halisi ni nani? Maana Karim Mandonga, Mandonga limekuwa kubwa zaidi. Pengine labda na unatuambia tu Mandonga ni ngumi. Jina lako halisi hasa ni nani?
Jina langu halisi naitwa Karimu Aridi Saidi.
Ni Karim Khalid Said.
Aridi Saidi. Yeah.
Sawa, ila Mandonga ulijipa mwenyewe au alikupa watu?
Hii Mandonga baada ya watu kupigwa ndonga, kwa sababu ndonga huyo mzee ni ngumi. Kila binadamu ana ngumi. Ila sasa kutumia ile ngumi ile kuibadilisha kutoka ngumi kuwa ndonga ndio ilikuwa inaleta shida. Kwa hiyo mimi hapa nilipewa hilo jina kwa sababu ya ndonga yangu. Huwa sasa hivi nadhani changamoto kidogo za michezo zinazidi kuongezeka kwa mandonga. Lakini ilikuwa ndonga hii kila akipigwa mtu ndonga analala mzee.
Kila kipigwa mtu ndonga?
Analala. Yaani hao walioponyeka mimi nakwambia wanazali.
Hebu tuzungumzie kidogo mchezo wako ambao unataka kucheza dhidi ya Shabani Kaoneka. Ni nini hasa ambacho kilitokea pale ulingoni? Wewe ulikuwa unapiga nini ambacho kilitokea mpaka sababisha upoteze mchezo?
Unajua kuhusu motion ya miguu wanasema ukiingia kwenye target miguu lazima ipoteze mwelekeo, ndio chanzo cha kupigwa wewe. Ila sura yangu ilichukia kwa maamuzi ambayo haliyaweka refa, lakini mpinzani wangu hajataka kufuata kanuni ya mchezo. Na hivyo vyote vinasababisha nikose kumpa shukrani kubwa kuhusiana na mchezo alivyoshinda. Kwa sababu refa amesema stop, mimi ashanipiga ngumi, nimekwenda chini. Nimekwenda chini nikainuka kwa haraka. Kipindi nainuka, yeye mpinzani wangu aliamua kurusha ngumi. Kipindi hiyo refa alishamwambia stop. Yaani hivyo vitu vilisababisha kubadilika kwa sura. Kwa sababu nilikuwa naona kuna target ambazo kuna target za kufanya za kucheza ngumi kifaulo zipo nyingi.
Naam.
Maana refa anaposema break, maana anatakiwa muachane. Kwa hiyo pale pale unaweza kusema break, kipindi hiyo unaniacha mimi nikakupiga ngumi. Kwa hiyo nikawa nimecheza faulo. Lakini refa amesema break, amwambia yule stop. Kipindi Mandonga amekwenda chini na Mandonga anainuka. Kipindi anainuka mpinzani wangu nikajikuta ameunganishia tu ngumi. Kwa kweli lile swala lililetea sura ya mabadiliko yani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare katika channel yetu ya ZTV.